Na sidhani kama kuna sababu nyingine tena nikisha kujibu hivyo, kwa sababu unaelewa huko ndo chimbuko langu likotokea. Babangu amezaliwa huko, amelelewa huko, na sisi wote ndio watu wa huko huko, unaelewa eh? Na vile vile yani kama hivyo nilivyosema ni kwamba ni nyumbani kwa sababu
Okay, turudi, mimi nikurudishe kwenye ngoma. Unasema Yogo kafanya na tunakumbuka kuna ngoma nyingi za Kings Music na wewe unafanya kwa mtu mwingine Moko kama sikosei.
yeah.
Kwa nini ukutamani tena kumuona hata huyu naye kwenye Kings Music na nini, kwa sababu sema mna chemistry nzuri?
Swali lako labda ni kwamba Kings Music tutakuja kufanya ngoma na Yogo. Yeah. Huyu bwana ni mwanafamilia, umeelewa? Na tutafanya naye na bado kuna kazi nyingi tu ametuandalia. Kwa hivyo hilo swala si la kuuliza sana wala kulipa pressure. Vibe yetu iko imekamilika hivi. Vile vile tuna producers ambao tuko nao vile wachanga, lakini ambao tunaweza kutengeneza beats na nini, demo demo fulani alafu tukafanyia kazi. Kuna wao producer ambao wakubwa wakubwa kama wakina Yogo, kwa sababu namfahamu mtu na kwa sababu nimeshawahi kila kijamii kidunia zaidi, na ipendezi, huwezi kufanya hivyo. Jua wanawake, mwanamke yote ni mama.
Okay. Sawa, kwenye nikurudishe kwenye studio zetu zimeanza kufanya kazi au zitaanza kufanya kazi rasmi lini?
Itasema bado tunafanya kazi vile vile, lakini itasema lini sana.
Utasema. Ni kwa ajili ya Kings ama mtu yoyote anayetaka kurekodi anakuja?
Ni kwa ajili ya Kings Music.
Ni video na audio ama ni audio production?
Tuta update baadaye.
Okay. Funga mwaka ya Iringa Iringa ndio itakuwa show ya mwisho mnafungia mwaka, ama baada ya hapo tena kwa mwaka huu tutamaliza kwa sehemu nyingine?
Tutawapa updates katika mitandao ya kijamii, lakini Iringa ni sehemu ambayo tunakwenda.
Ali, swali langu la mwisho, kuna msanii ametrend kutoka Kenya akiwa amechora tattoo ya Alikiba. Hii umeipokeaje kwa upande wako?
Unaiuliza swali ambalo alipo kabisa katika nani. Mimi nalipokea kama fan na sio yeye peke yake, kuna wengi tu walichora. Na nishaonaga zamani sana ile tattoo. Yeah. Ni jinsi tu walivyokuwa wamenipokea na kunilea katika game yangu ya muziki kuanzia nilipoanza mpaka sasa hivi ni miaka 17. So nilichokifanya mimi ni kutoa ile fadhila yangu kwa jamii na kuwapa kile ambacho nahisi wanastahili, matibabu, kuzungumza na wanafunzi, kuji associate kidogo na jamii imekuwa ni kitu kizuri, na vile vile mimi ni na passion ya mpira, kwa hivyo nika create pia hiyo session ya mpira vile vile ili at least niweze kuwa katika hali wanaojisikia wafurahi na mimi kwa wakati huo, na vile vile kuwapa burudani. Yeah.
Kiba, utaendelea na Wagosi wa Kaya, kosa hiyo ni kwenye ligi kuu?
Ulikuwa ni mkataba wa 1 year na tayari nishaumaliza toka mwaka jana.
Mi swali moja tu, mimi sijauliza swali kabisa. Mi swali moja nataka kuuliza kuhusiana na neno ambalo unapenda sana kulitumia la "ye baba". Mandonjo na Domokaya wameanza kublame kuhusiana na hilo jina, wanadai kwamba ni jina lao. Na wakati unalitumia hilo jina haujaomba labda, ili kwa sababu wenyewe walikuwa na kama kitambulisho chao wanakiona, sasa wewe umekutumia na umefaidika nacho. Hilo swala.
Sijaona sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unanielewa? La pili, nishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tu "Yee Baba", ikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba haya ni maneno tu. Nitegemea tu jinsi gani mwenyewe unavyoyatamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisemaga.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa?
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Wana wasanii wazuri sana. Inatosha.
Kuhusiana na ye baba. Unawaambia nini kuhusiana na neno ye baba?
Tutaendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana.
Asante.
Tayari wazee.
Tunashukuru.